Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, Yesu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Yesu. Habari ya siku ya leo, ninakukaribisha tena katika kipindi chetu cha muziki. Mimi naitwa Chavala kutokea Chavala Music. Sasa siku ya leo naenda kukufundisha namna ya kucheza wimbo huu kila siku, kila saa, Umwaminifu Bwana. Ni wimbo wa kuabudu ambao tunaupenda sana na nitaenda kucheza katika ufunguo wa F sharp. Huu hapa. Huu hapa ndio ufunguo wa F sharp. Huu hapa. Na noti za msingi katika ufunguo hii hapa ni namba 1, namba 2, namba 3, au okay, 1 2 3 4 5 6 7 8. Hiyo ndiyo scale yetu kwa maana ya 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 na kuendelea. Hizi ndio noti za msingi ambazo utatakiwa sasa kuzitumia. Sasa ili uweze kucheza huu wimbo unatakiwa kufahamu numbering system katika mfumo wa chord. Hii hapa ni namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, alafu namba 8. Namba 1 hii, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, alafu namba 8 au namba 1 ya juu. Okay, sawa. Sasa kuna concept ya kitu kinaitwa power chord ambacho nilianza kukifundisha last time, lakini kwa bahati mbaya hakikufika mwisho. Ukitaka utengeneze mziki uwe na ladha, power chord lazima ziwe included kwenye kodi zako. Angalia kitu hiki. Tunasikia 1 2 3 4 5. Kwa hiyo ukichukua noti ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano. Ukichukua noti ya kwanza na ya tano zinakuwa power chord, kwa maana ya kwamba zinakuwa zina lead katika mziki wako. Hata kama utachanganya nyingine hizi zitakuwa added, lakini ukipiga tu hivi tayari inakuwa inatamka wimbo. Simona? Angalia hii noti. Hizi noti. Moja, nne, moja, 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 nne, diminished. Hii hapa ni E diminished, E diminished 7 hii hapa. Utaitumia E diminished 7 hii hapa. Alafu naenda kwenye hii hapa. Alafu B A flat minor over B. Nakuja hapa kwenye G flat over D flat, alafu hapa ni D flat 9 hii hapa. D flat 9. Kwa maana ya ukipiga hivi, hii hapa ni D flat ambayo ni namba 5 katika ufunguo wa F sharp. Lakini ukipiga hivi ni A minor, A flat minor over B, A flat minor over B. Okay?
A flat minor over B, this one. Sasa unapiga A flat minor over B, alafu unajumlisha na hii inakuwa D flat 9, D flat 9 inakuwa hivi. Sasa unaweza unapopiga namba 5 kwa maana ya hii, unaweza kutumia hivi. Ina sound vizuri zaidi, unaimaliza vizuri zaidi namba 5 yako. Unaona kwa sikia inavyo sound eh? Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Au kodi hapa eh? D flat unaipiga continuously. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Angalia hichi kitu. Unaweza kupiga hivi au kaongeza na hapo. Ikawa A flat minus 6 over B. This one. Inakuwa tamu sana hii. Alafu narudi na moja kwa moja. Oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Okay. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0621 029 725, 0621 029 725. God bless you. Until next time, usahau kusubscribe hii channel kwa ajili ya kupata mafundisho mengine. God bless you.